Vodacom, kazi ni kwako.
Waandishi wa habari, tumewaita leo hii ili kuzungumzia kwa kina suala la uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa tarehe 25 Oktoba mwaka 2015 na matokeo yaliyofuatia, ikiwemo hatua isiyo halali kikatiba na kisheria ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC Jecha Salum Jecha kudai kwamba amefuta uchaguzi huo na matokeo yake, mgogoro uliosababishwa na kitendo hicho haramu, mazungumzo yanayoendelea kutafuta ufumbuzi wa suala hilo, pamoja na njama za kuhujumu jitihada zinazoendelea za kutafuta ufumbuzi kwa njia ya amani. Naomba mnivumilie wakati nasoma maelezo haya niliyoyaandaa, kwani kwa faida yenu na kwa faida ya Tanzania nimeona kuna haja ya kutoa maelezo ya kina ili suala hili liweze kufahamika kwa ukamilifu wake. Utangulizi. Kitendo cha mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Jecha Salum Jecha kutoa tamko lisilo halali kikatiba na kisheria la kuufuta uchaguzi mkuu wa Zanzibar pamoja na matokeo yake kumeitumbukiza Zanzibar katika mzozo mkubwa wa kikatiba na kisheria. Aidha, kitendo hicho kimefedhehesha sana Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya jumuiya za kikanda na za kimataifa. Mzozo huo pia umeiweka Zanzibar katika njia panda, sio tu kwa hali ya sasa, lakini kwa mustakbal wake wa baadaye, na kuirejesha nyuma sana katika jitihada za kujenga umoja wa kitaifa unaozingatia misingi ya utawala wa sheria, demokrasia na mfumo wa utawala bora. Kubwa zaidi, mzozo huo umeleta fadhaa kubwa sana kwa wananchi wa mirengo yote ya kisiasa. Uchumi na ustawi wa Zanzibar nao umeathirika sana. Wananchi wako taabani, huku hali ya maisha ikizidi kuwa ngumu na bidhaa zikipanda bei kwa kasi, wakati mzunguko wa fedha ukiwa umepotea. Katika hali hii, hapana budi juhudi za kutatua mzozo huu zikamilishwe kwa haraka kwa kuzingatia misingi ya kikatiba, kisheria na pia mustakbala utaowafanya wananchi wa Zanzibar waamini kwamba mfumo uliopo wa kikatiba, kiutawala na kisheria ambao umechukua muda kuujenga unaweza kufanya kazi, na pale penye kasoro unaweza kuimarishwa hatua kwa hatua kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa miaka kadhaa sasa. Yaliyojitokeza katika uchaguzi. Moja, hali ya uchaguzi. Uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliofanyika tarehe 25 Oktoba 2015, kama zilivyo chaguzi nyingine, unakwenda sambamba na uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chaguzi hizo mbili zinafanyika katika vituo sawa kwa kutumia utaratibu, ulinzi na usimamizi ulio sawa. Kwa hivyo, siku ya uchaguzi mkuu, mwananchi wa Zanzibar ndani ya kituo kimoja anapiga kura 5 badala ya 3 anazopiga mwananchi aliyepo Tanzania bara. Kura ambayo mwananchi wa Zanzibar anapiga ni kama zifuatavyo: ya kwanza, kura rais wa Zanzibar; ya pili, kura ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi; ya tatu, kura ya diwani; ya nne, kura ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania; na ya tano, kura ya mbunge. Kwa jumla, uchaguzi ulifanyika katika njia ya amani, utulivu na bila ya kutokea vurugu. Waangalizi wa uchaguzi wa ndani na wa nje ya nchi katika taarifa zao za awali walisifu na kupongeza jinsi uchaguzi ulivyofanyika. Pili, kutangazwa matokeo ya wajumbe Baraza la Wawakilishi na madiwani. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya Zanzibar nambari 11 ya 1984, kama ilivyo kwa sheria ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, matokeo ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani unatangazwa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo husika, yani returning officer. Kifungu cha 88 cha sheria ya uchaguzi kinaeleza kama ifuatavyo, na nanukuu: baada ya matokeo ya uchaguzi kuthibitishwa, msimamizi wa uchaguzi A atamtangaza mgombea aliyepata kura nyingi mshindi hapo hapo. B atampatia aliyechaguliwa taarifa ya kuchaguliwa kwa maandishi. C atatuma taarifa ya uchaguzi kwa tume ya uchaguzi kwa ajili ya kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Kifungu cha 123 cha sheria ya uchaguzi kinaeleza wazi kuwa uchaguzi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi hautahojiwa isipokuwa kwa njia ya kesi ya uchaguzi mbele ya Mahakama Kuu ya Zanzibar. Kifungu cha 116 cha sheria ya uchaguzi kinaeleza watu ambao wana haki ya kufungua kesi ya uchaguzi. Mwenyekiti wa tume wala tume yenyewe haimo katika orodha wanaoruhusiwa kufungua kesi ya uchaguzi kuhoji matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa na msimamizi wa uchaguzi. Tatu, kukamilika kwa uchaguzi wa wawakilishi na madiwani. Hadi kufikia asubuhi ya tarehe 26 Oktoba 2015, matokeo ya majimbo yote 53 ambayo yalifanya uchaguzi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi yalitangazwa na wasimamizi wa uchaguzi na kuwapatia shahada za kuchaguliwa wale wote walioshinda. Aidha, uchaguzi wa madiwani ulikamilika na kupatiwa shahada katika wadi zote zilizofanya uchaguzi. Kwa maana hiyo, kufika tarehe 26 Oktoba 2015, uchaguzi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani ulikwisha kamilika. Aidha, uchaguzi wa wabunge nao ulishakamilika na washindi kukabidhiwa vyeti vyao vya kuwa wamechaguliwa. Sheria ya uchaguzi ya Zanzibar kifungu cha 123 kimeeleza wazi kwamba baada ya uchaguzi kukamilika unaweza kuhojiwa tu kwa njia ya kesi ya uchaguzi katika Mahakama Kuu, siyo vinginevyo. Nne, matokeo ya uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Hadi kufikia tarehe 26 Oktoba 2015 asubuhi, kazi ya kuhesabu kura za urais na kukusanya matokeo katika majimbo yote ya Zanzibar ilishakamilika. Sheria ya uchaguzi kifungu cha 42 kinaelekeza ifuatavyo, na nukuu: baada ya kukamilika kuhesabu kura katika vituo vyote vya uchaguzi katika jimbo na ikihitajika kazi ya kuhesabu tena kura, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo atawasilisha kwa tume ya uchaguzi na kwa mgombea urais au wakala wake idadi ya kura za urais zilizopigwa katika jimbo, idadi ya kura alizopata kila mgombea, si kama mgombea urais ni mmoja tu, idadi ya kura zilizomchagua. Baada ya hapo, tume itajumlisha kura zote za urais kutoka kila jimbo. Mwisho wa kunukuu. Sheria ya uchaguzi kifungu cha 42 mabano 2 inaeleza kwamba tume inaweza, ikiwa itakuwa na sababu za msingi, kabla ya kutangaza matokeo Kuagiza kura katika majimbo au jimbo fulani kuhesabiwa upya. Baada ya kujumuisha matokeo ya urais kutoka katika majimbo, sheria ya uchaguzi kifungu cha 42 mabano 3 kinaelekeza kwamba tume itamtangaza mshindi. Tume ilifanya kazi ya kujumlisha matokeo ya urais kutoka katika majimbo kama inavyoagizwa na sheria. Baada ya majumuisho hayo, hakuna pahala ambapo tume iliagiza kura zihesabiwe upya kama sheria inavyoagiza, ikiwa kutakuwa na sababu ya kufanya hivyo. Bila ya shaka, kwa vile hakukuwa na kasoro iliyopelekea haja ya kuhesabiwa upya, tume haikuchukua hatua hiyo. Hadi kufikia tarehe 28 Oktoba, tume ilishatangaza matokeo ya kura za urais kutoka majimbo 31 na ilishakamilisha kujumlisha matokeo ya majimbo mengine 9 ambayo ilikuwa bado haijatangaza. Kwa maana hiyo, kazi ya kujumuisha na kuhakiki matokeo ya majimbo 40 kati ya majimbo 54 ilikuwa imeshakamilika. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi kifungu cha 42 mabano 6, tume inatakiwa itangaze matokeo ndani ya siku 3 tokea siku ya kupiga kura. Hivyo tarehe 28 Oktoba ilikuwa ndio siku ya mwisho ambayo tume ilitakiwa itangaze matokeo ya urais. Hata hivyo, majumuisho ya matokeo rais kupitia taarifa ambayo tume iliwapatia mawakala wa wagombea au wagombea wenyewe chini ya kifungu cha 42 mabano 1 cha sheria ya uchaguzi, baada ya kujumuishwa yalikuwa yanaonyesha kwa ufupi kama ifuatavyo. Dr. Ali Mohamed Shein, mgombea wa CCM, alipata kura 182,011. Maalim Seif Sharif Hamad, mgombea wa C.U.F, alipata kura 207,847. Dr. Shein alipata asilimia 46.28 na Maalim Seif alipata kura asilimia 52.84. Hapa hatukuorodhesha matokeo ya wagombea wengine, kwani hakuna hata mmoja aliyefikisha angalau 1% ya kura zilizopigwa. Namba 3, kufutwa kwa uchaguzi na mwenyekiti wa tume. 1. Mwenendo wa mwenyekiti wa tume yaliyojitokeza kabla ya kufuta uchaguzi. Kabla ya mwenyekiti wa tume kutoa tamko lake peke yake la kufuta uchaguzi, alionyesha dhahir kuwa alikuwa ana ajenda ya siri. Kwanza, alichelewesha kwa makusudi zoezi la kujumuisha matokeo kwa visingizio mbalimbali, ikiwemo kuchelewa kufika kwenye kituo cha majumuisho kilichokuwepo hoteli ya Bwawani, kuondoka mapema na kusingizia anaumwa au ameitwa. Kwa mfano, siku ya tarehe 27 Oktoba aliakhirisha zoezi hilo kwa madai ya kuwa na tatizo la sindikizo ya damu. Siku ya tarehe 28 Oktoba, ambayo kwa mujibu wa sheria ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kutangaza matokeo, mwenyekiti hakuonekana kabisa katika kituo cha kutangaza matokeo katika hoteli ya Bwawani. Baada ya wajumbe waliobaki wa tume kuona wanachelewa na siku hiyo ilikuwa ni ya mwisho, waliamua kwamba makamu mwenyekiti wa tume Jaji Abdul Hakim Amir Issa aendelee kuongoza tume kukamilisha kazi ya kutangaza matokeo ya urais Kwa vile kifungu cha 119 mabano 10 cha Katiba ya Zanzibar kinaruhusu kufanya hivyo. Wakati zoezi hilo likiendelea, mambo matatu yafuatayo yalijitokeza. La awali, kituo cha Bwawani kilizingirwa na Jeshi la Ulinzi la Tanzania JWTZ, wakitoa amri ya kuzuia kila aliyekuwemo ndani asitoke. Pili, makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Abdul Hakim Ameir Issa alipewa taarifa ya wito muhimu na mmoja wa watumishi wa tume, na alipotoka nje ya ukumbi wa kikao cha tume alichukuliwa na askari polisi na kupelekwa makao makuu ya Jeshi la Polisi Kilimani. La tatu, television ya shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC na redio ya shirika hilo yalitoa matangazo ya tangazo la mwenyekiti wa tume kufuta uchaguzi na matokeo yake. Baada ya hapo tume hakuitishwa tena hadi tarehe mosi Novemba 2015 ambapo mwenyekiti aliwaarifu wajumbe wa tume yafuatayo. Mosi, alitangulia kuomba radhi wajumbe kwa vile baada ya kukutana na vyombo bila ya kutaja vyombo gani, alilazimika kusema baadhi ya mambo ya uongo katika taarifa yake na kufuta uchaguzi ili kuokoa hali. Pili, alitaka wajumbe wamuunge mkono kwa kitendo alichofanya. Tarehe 12 Novemba, mwenyekiti wa tume alitoa tangazo rasmi namba 130 la kufuta uchaguzi matokeo kupitia gazeti rasmi la serikali lililochapishwa tarehe 6 Novemba 2015. Hata hivyo, tangazo hilo lilikuwa na kasoro za wazi za kisheria ambazo nitazieleza huko mbele. Pili, uhalali wa mwenyekiti wa tume kufuta uchaguzi. Mbali ya kwamba kitendo cha mwenyekiti wa tume kimedhihirika kuwa ni njama za wazi za kisiasa ambazo zilipangwa na kutekelezwa na mwenyekiti wa tume, vyombo vya ulinzi na viongozi wa kisiasa ambao sasa wanamtetea, uamuzi wa mwenyekiti wa tume kufuta uchaguzi hauna uhalali wowote kwa sababu zifuatazo. A. Uchaguzi kukamilika. Uchaguzi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ulishakamilika. Kwa upande wa uchaguzi wa rais nao ulishakamilika, isipokuwa hatua ya kutangaza matokeo ambayo nayo kwa mujibu wa sheria ilitakiwa iwe imeshakamilika. Kama ilichelewa, ilicheleweshwa maksudi na mwenyekiti katika juhudi zake za kutafuta visingizio vya kuharibu uchaguzi ili mshindi halali asitangazwe. Tume haina mamlaka ya kuahirisha, kutengua matokeo au kufuta uchaguzi uliokwisha kamilika. Sheria ya uchaguzi imeeleza wazi mamlaka ya tume baada ya kazi ya kuhesabu kura kukamilika. Mamlaka pekee ni ya kurudia kuhesabu kura kwa majimbo yote au kwa jimbo moja iwapo itaridhika kwamba ipo sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Kifungu cha 42 mabano 2 cha sheria ya uchaguzi imeeleza wazi juu ya uwezo huo wa tume. Kuipa mamlaka tume kutengua uchaguzi uliokwisha kamilika ni sawa na kuingilia kazi za mhimili wa mahakama. Hata mahakama yenyewe inafungwa na sheria ya uchaguzi. Kifungu cha 123 kimeeleza watu ambao wanaweza kuhoji matokeo ya uchaguzi baada ya kutangazwa na returning officer. Mwenyekiti wa tume au tume hawamo katika orodha hiyo.
ya wanaoweza kuhoji uchaguzi baada ya kutangazwa matokeo. Aidha, chini ya sheria ya uchaguzi, mahakama haiwezi kusikiliza tu shauri lolote, lazima izingatie muda unaokubalika kusikiliza shauri hilo. B. Mamlaka ya mwenyekiti. Ni wazi kuwa mwenyekiti alivunja katiba. Alikwenda kinyume na kifungu cha 119 mabano 1 cha katiba na alikiuka kifungu cha 119 mabano 10 cha katiba juu ya utaratibu wa tume kufanya maamuzi kwa kuamua kufuta uchaguzi bila kuitisha kikao cha tume wala kushauriana na tume. Kifungu cha 119 mabano 1 cha katiba Zanzibar kinaeleza muundo wa tume ambayo imeshirikisha wadau wakuu wa uchaguzi na watu wengine huru. Kifungu cha 119 mabano 10 kinaweka utaratibu wa tume kufanya maamuzi na kimeeleza kwa maelezo ya wazi kama ifuatavyo. Na nukuu, kiwango cha mikutano ya tume ya uchaguzi ni mwenyekiti au makamu mwenyekiti na wajumbe wanne, na kila uamuzi wa tume ni lazima uungwe mkono na wajumbe walio wengi. Nasema na kila uamuzi wa tume, na kila uamuzi wa tume ni lazima uungwe mkono na wajumbe walio wengi. Ni dhahiri kwa katiba imesisitiza suala la maamuzi ya tume kufanywa kwa kupitia vikao na uamuzi kufanywa baada ya kuungwa mkono na wajumbe walio wengi. Katiba imetumia daraja mbili za msisitizo kwa kutumia neno kila, yani kila maamuzi ya tume, na neno lazima. Haikusema may, haikusema shall, but must. Kwa kufanya maamuzi peke yake, mwenyekiti alipaswa achukuliwe hatua na rais ya kusimamishwa, kuchunguzwa na akipatikana na kosa kufukuzwa chini ya vifungu vya 119 mabano 6, mabano 7 na mabano 8 vya katiba. C. Mamlaka ya tume. Ingawa mwenyekiti aliitisha kikao tarehe 1 Novemba na kuitaka tume ihalalishe kitendo chake cha kufuta matokeo, lakini tume haina mamlaka ya kuhalalisha kitendo chochote kinachokiuka katiba au sheria. Tume ingeweza kuhalalisha jambo ambalo kwanza mwenyekiti mwenyewe ana mamlaka nalo na tume ina mamlaka nalo kulifanya, lakini pengine utaratibu tu hazikukamilika. Kwa vile tume haina mamlaka ya kuhalalisha jambo ambalo ni kinyume na katiba na sheria, kitendo cha tume kutaka kuhalalisha kitendo cha mwenyekiti cha kufuta uchaguzi uliokwisha kamilika ni batili. D. Udanganyifu na ubatili wa tangazo rasmi la kufuta uchaguzi. Kama nilivyotangulia kueleza kwamba tarehe 6 Novemba 2015 mwenyekiti wa tume alitoa tangazo namba 130 katika gazeti rasmi la serikali kufuta uchaguzi. Tangazo hilo lina udanganyifu wa wazi kabisa na kasoro nyingine kadhaa za kisheria kama ifuatavyo. Udanganyifu. Tangazo linaeleza kwamba ni uamuzi wa tume ya uchaguzi uliofanywa tarehe 28 Oktoba. Kuna ushahidi usio na shaka kwamba tarehe 28 Oktoba tume ya uchaguzi haikukutana kabisa hata kwa njia isiyo rasmi, kwa vile mwenyekiti hakwenda katika kituo cha kutoa matokeo ya uchaguzi, seuze Kukutana rasmi kwa mujibu wa katiba na kutoa maamuzi kama katiba inavyoelekeza. Migongano. Tamko la mwenyekiti alolitoa tarehe 28 Oktoba kupitia vyombo vya habari vya ZBC lilieleza wazi kuwa anafuta uchaguzi na matokeo yake yote. Hata hivyo, tangazo katika gazeti rasmi linaeleza kuwa amefuta matokeo ya uchaguzi. Huu ni mgongano mkubwa ambao una masuala mengi bila majibu. Uhalali wa kisheria. Katika tangazo la kisheria namba 130, mwenyekiti amenukuu vifungu vya katiba na sheria anavyodai vinampa uwezo kufuta uchaguzi. Vifungu vyote alivyonukuu sio tu kwamba havizungumzii mamlaka ya kufuta uchaguzi, lakini pia havitoi uwezo kwa tume kufanya hivyo. Amenukuu kifungu cha 119 mabano 10 cha katiba ambacho kinaeleza tu akidi ya vikao vya tume na kwamba lazima maamuzi yote ya tume yaungwe mkono na wajumbe walio wengi. Pia amenukuu kifungu cha 3 cha sheria ya uchaguzi ambacho kinazungumzia utaratibu wa kutoa matangazo ambayo tume kisheria ina mamlaka kuyatoa, na amenukuu kifungu cha 5 cha sheria ya uchaguzi ambacho kinazungumzia kazi ya tume na sio mamlaka ya tume. Hoja inayotumika kwa uchaguzi ilikuwa na kasoro nyingi, lazima izingatiwe kwa makini. Kwanza, sheria yenyewe ya uchaguzi imetoa utaratibu wa kufuatwa endapo kuna malalamiko ya ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi. Kwa mfano, kifungu cha 74 kinaweka utaratibu wa kufunga kituo iwapo itajitokeza fujo katika kituo cha uchaguzi. Vifungu vya 71, 76, 80b na 85 vinaelekeza kwa ufasaha namna ya kushughulikia kasoro mbalimbali zinazojitokeza katika uchaguzi. Sheria imetoa fursa ya wazi kwa mwenye malalamiko kuyawasilisha kwa kupitia fomu maalum. Kujaza fomu hizo ni sharti la msingi katika kuyafanya malalamiko kuwa halali. Ingawa hazikufuata taratibu, malalamiko yaliyowasilishwa na CCM kwa barua yalijadiliwa na tume na kutupiliwa mbali kwa kauli moja. Hivyo, kwa mujibu wa sheria, hapakuwa na malalamiko yaliyowasilishwa mbele ya tume. Mwenyekiti wa tume alibuni mwenyewe tu kasoro na kuzitolea uamuzi yeye mwenyewe na peke yake. Aidha, tokea chaguzi za vyama vingi zianze zimekuwa na kasoro. Kasoro kubwa kuliko zote ilitokea katika uchaguzi wa mwaka 2000 ambapo majimbo 16 ya mkoa wa Mjini Magharibi ilibidi yarudiwe uchaguzi. Pamoja na kasoro hizo, chaguzi zilikamilishwa na serikali kuundwa. Kasoro kwa kawaida zilishughulikiwa baadaye kwa kurekebisha sheria na hata katiba ili chaguzi zinazofuata ziwe bora zaidi. Suala la kujiuliza kwa kasoro za mara hii ambazo hazikuwasilishwa kwa utaratibu zinazofaa zilikuwa kubwa kiasi gani? Were the irregularities so fatal to the election process? Hivi kweli uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa na kasoro nyingi kuliko hata ule wa mwaka 2000? Uchaguzi hauwezi tu kurejewa bila kufanya uchunguzi huru na wa kitaalamu usiokuwa na maslahi ya kisiasa au kuficha ukweli.
F. Tume kuingiliwa katika kazi zake. Kwa mujibu wa kifungu cha 119 mabano 12, tume haipaswi kupokea maagizo au kufuata maagizo ya chombo au chama chochote cha siasa. Ni dhahiri kwamba uamuzi wa mwenyekiti kama yeye mwenyewe alivyowaeleza makamishna wenzake tarehe mosi Novemba umetokana na kufuata maagizo ya vyombo, maagizo ya chama na amri ya serikali. Aidha, kitendo cha makamu mwenyekiti wa tume kukamatwa na kupelekwa polisi wakati anatekeleza majukumu yake ni ukiukwaji uliochupa mpaka wa katiba na pia ni kuingilia kazi za tume kwa uwazi kabisa. Athari ya mambo yote hayo ni ukiukwaji mkubwa na wa wazi wa katiba ambao hauwezi kutetewa au kuhalalishwa kwa kutambua ufutwaji usio halali wa uchaguzi unaodaiwa kufanywa na mwenyekiti wa tume. Athari za changamoto zinazotokana na kufutwa kwa uchaguzi. Kufutwa kusiko halali kwa uchaguzi kumepelekea kuwepo athari kadhaa za kikatiba, kisiasa na kijamii. Miongoni mwa athari hizo ni kama zifuatazo. Kwanza, mgogoro mkubwa wa kikatiba na kisheria. A. Kutokuwepo rais halali wa Zanzibar. Mgogoro wa kikatiba ulioikumba Zanzibar kutokana na kufutwa kusiko halali kwa uchaguzi una nyanja nyingi. Ya kwanza ni suala la rais kumaliza muda wake kikatiba. Katiba ya Zanzibar chini ya kifungu cha 28 mabano 2 kimeeleza wazi kwamba muda wa rais kushikilia wadhifa huo ni miaka 5 tu. Kifungu cha 29 kinaeleza masharti ya kuongeza muda huo wa miaka 5 ambayo ni magumu na yenye ukomo maalum. Hata hivyo, washauri wa rais kwa kutumia tafsiri isiyo sahihi ya katiba wamemshauri kwamba kwa kutumia kifungu cha 28(1)(a) anaweza kuendelea kuwa rais hadi rais mpya atakapoapishwa. Kwa ufupi, tunaangalia athari ya tafsiri hiyo kama ifuatavyo. Mipaka ya kifungu cha 28(1)(a). Kifungu cha 28(1)(a) kinachoruhusu rais aendelee mpaka rais anayefuata ale kiapo kina mipaka ya uwazi katika katiba. Mpaka wa kwanza unahusu muda wa rais. Katiba chini ya kifungu cha 28(2) kimeweka bayana kuwa muda wa urais ni miaka 5 tu. Hili ni sharti mahsusi na ndiyo maana katiba haijaruhusu suala la kuongezwa muda wa miaka 5 lifanywe kiholela holela au kwa malengo kwa mlango wa nyuma. Kifungu cha 29 cha katiba kimeeleza au kimeweka bayana sababu na utaratibu wa kuongeza miaka 5. Sababu hizo ni nzito na muda wa kuongezwa ni mahsusi. Kifungu cha 29 kinaeleza ikiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imo katika vita na ikiwa rais anaona kuwa ni muhimu kuzuia uchaguzi, Baraza la Wawakilishi linaweza kwa kupitisha azimio kuzidisha muda wa miaka 5 uliotajwa kwenye kifungu cha mabano 2 cha kifungu cha 28 katika kipindi hadi kipindi, lakini hakuna kipindi kitachozidi miezi 6 mfululizo. Mpaka wa pili unaonesha ni kwa kiasi gani katiba haitoi mwanya wa kujiongezea miaka 5 Ni ile ya ukomo wa vipindi viwili vya miaka 5 chini ya kifungu cha 31 mabano B katika kuonesha jinsi katiba ilivyo strict katika ukomo wa miaka 5. Tafsiri ya miaka 5 chini ya kifungu cha 34 mabano Roman 4 imefanywa kwa namna ambayo katiba inaruhusu miaka 5 ipungue kuliko kuzidi. Kifungu hicho kinaeleza bila kujali masharti ya vifungu vya 28(3) na 30 mabano 1 na mabano 1 na mabano B ya katiba, endapo mtu anayemfuata rais kwa madaraka atashika kiti cha rais kwa kipindi kinachopungua miaka 4, ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara mbili. Lakini kama atashika kiti cha rais kwa muda wa miaka 4 au zaidi, ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara moja tu. Kama katiba ingekuwa imechukulia kipindi cha miaka 5 kwa wepesi kama alivyotaka kutuaminisha aliyetoa ushauri, basi isingechukua shida ya kutafsiri maana ya miaka 5 kwa namna aliyofanya na kifungu cha 34 mabano Roman 4. Hivyo tofauti yoyote ya katiba inayotoa mwanya kwa kuongeza kipindi cha urais cha miaka 5 kwa njia nyepesi ya kiholela na kiujanja, tafsiri hiyo haiwezi kuwa sahihi. Katika kutafsiri katiba, Profesa Craib ametoa angalizo muhimu kwa kusema kuwa, na namnukuu, "Its provisions are not mere rules of conduct for the guidance of society, but also commands to be obeyed. It is not an equation in mathematics to be interpreted by reference to numbers. It is, in a sense, organic. All the duties, obligations, powers, privileges, and rights must be exercised in accordance with the letter of the Constitution. More than that, they should be exercised and enforced in accordance with the spirit of the Constitution." Mwisho wa kunukuu. Mgongano wa tafsiri na kifungu cha 28(2) na 29. Ushahidi mwingine wa wazi kwa tafsiri inayotolewa ya kifungu cha 28 mabano 1 a kuwa sio sahihi ipo katika kanuni za tafsiri ya sheria. Moja ya kanuni za msingi ni kuwa tafsiri yoyote ya sheria au kifungu cha sheria inayopelekea kufanya kifungu chengine cha sheria kisiwe na maana, yani irrelevant, au kisiwe na haja ya kuwepo, redundant, basi tafsiri hiyo ni ya kituko, yani it is absurd. Na tafsiri yoyote ya kituko basi sio sahihi. Tafsiri inayotolewa kumruhusu rais aendelee inakifanya kifungu cha 28 mabano 2 kinachoweka muda wa urais kwa miaka 5 kisiwe na maana. Aidha, nikifanya kifungu cha 29 cha katiba kinachoeleza sababu na utaratibu wa kuongeza huo muda wa miaka 5 kisiwe na haja ya kuwepo. Lakini pia inafanya mfumo mzima wa kuvunjwa Baraza la Wawakilishi na kuitishwa uchaguzi mkuu ndani ya muda maalum na muda wa ukomo wa vipindi vya urais vyote visiwe na maana. Kifungu cha 28 mabano 1a hakizungumzii muda wa urais, bali kinazungumzia wakati tu mahsus ndani ya hiyo miaka 5 ambapo kiti cha rais atakabidhiwa mtu mwingine. Kifungu hicho kinaweza tu kutumika kuongezeka kwa miaka 5 Iwapo itatokea dharura halali kwa mujibu wa sheria, that is exigency by operation of the law, kama vile uchaguzi katika jimbo au majimbo fulani unapotokea kuharibika kwa sababu inayokubalika na ambayo sheria imeruhusu. Tume kwa kuakhirisha uchaguzi na kuitisha siku nyingine. Hii ni dharura ambayo sheria imeshaiwekea misingi yake, au dharura isiyotazamiwa na inayokubalika, unforeseeable legitimate exigency. Mfano mzuri hapa ni pale mgombea anapofariki kabla tu ya uchaguzi au kabla ya kuapishwa. Hizi ni dharura ambazo mifumo yote ya kisheria inazitambua na hata mahakama imezitambua. Athari za tafsiri isiyokuwa sahihi. Tafsiri isiyokuwa sahihi iliyotolewa ina athari kubwa zifuatazo. Kwanza, katiba haikuweka muda maalum wa kufanya uchaguzi uliofutwa katika mazingira yasiyokuwa halali. Kisheria, uchaguzi uliofutwa katika mazingira hayo hauitwi kwamba ni uchaguzi uliofutwa, bali ni uchaguzi unaodaiwa umefutwa, that is purported nullification of election. Katiba imeweka muda kwa chaguzi zinazoitishwa kihalali tu ama kwa kuvunjwa baraza la wawakilishi, kufariki mwenye wadhifa au matokeo kulingana. Kwa tafsiri iliyotolewa, ina maana kuwa rais aliyepo anaweza kushika wadhifa huo hadi tume ya uchaguzi itakapoamua kuitisha uchaguzi. Kwa vile hakuna ukomo wa muda maalum uliowekwa ndani ya katiba wala sheria, uchaguzi unaweza kuitishwa hata baada ya mwaka mmoja au miaka miwili au hata miaka minne, kwa vile hakuna ukomo wa kikatiba wala wa kisheria. Ni dhahiri kwamba mzozo huu wa kikatiba na kisiasa ambao umetokana na hujuma zilizofanywa katika uchaguzi wa Zanzibar haukuwa wa lazima na unaweza kutatuliwa kwa haraka kama kutakuwepo utashi na utayari wa dhati wa kisiasa na wa kiuongozi ambao unazingatia maslahi mapana na endelevu ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano. Ili kufikia utatuzi huo wa haraka na unazingatia na kuheshimu katiba na sheria zilizopo na misingi ya utawala bora, njia zifuatazo ndizo zitakazotukwamua tulipokwama. Moja, ili kulinda misingi ya katiba ya Zanzibar inayoelekeza utaratibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar kufanya maamuzi kama inavyoelezwa na kifungu cha 119 mabano 1 na mabano 10, na ili kujenga uhalali na heshima ya tume katika kutekeleza kazi zake, ni lazima mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar atakiwe kukaa pembeni kwa kujiuzulu au kusimamishwa kazi kwa vile amefanya makosa makubwa yafuatayo. A. Yeye kama mwenyekiti wa tume hakuwa na mamlaka ya kufanya uamuzi kwa jambo lolote linalohusu tume bila ya kupitia vikao halali vya tume, kinyume na maelekezo ya wazi ya kifungu cha 119 mabano 10 cha katiba ya Zanzibar. B. Akiwa mwenyekiti wa tume ametoa tangazo namba 130 katika gazeti rasmi la serikali linalodaiwa kuwa ni uamuzi wa tume la kufuta matokeo ya uchaguzi, huku akijua kwamba tume ya uchaguzi haikufanya kikao tarehe 28 Oktoba kupitisha uamuzi huo. C. Akiwa mwenyekiti wa tume ametoa tangazo la kufuta uchaguzi huku akijua kwamba hana mamlaka ya kufanya hivyo na akijua pia kwamba hata tume ya uchaguzi haina mamlaka ya kufanya hivyo. D. Akiwa mwenyekiti wa tume amesema uongo hadharani ili kuhalalisha kitendo chake Ya kutoa tamko la kufuta uchaguzi kama alivyokiri mwenyewe katika kikao cha tume cha tarehe mosi Novemba 2015. Mambo yote haya ni ukiukaji wa katiba, sheria na maadili ya dhamana aliyokabidhiwa. La pili, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar chini ya makamu mwenyekiti na makamishna waliobaki wamalizie kutangaza matokeo ya rais kwa majimbo 9 ambayo yalishahakikiwa na kumalizia kuhakiki matokeo rais kwa majimbo 14 yaliyobaki na kutangaza matokeo. Hatimaye wamtangaze mshindi wa urais wa Zanzibar. Hatua hii ni halali na sahihi chini ya kifungu cha 119(10) cha katiba ya Zanzibar. Aidha, chini ya kifungu cha 42(6) cha sheria ya uchaguzi, hatua hiyo ni halali kwa vile kifungu hicho kinataka matokeo ya urais yatangazwe ndani ya siku 3, ama ikiwa kutakuwa na matatizo basi ndani ya siku 3 baada ya matatizo haya kutatuliwa. Tatu, kwa kuwa suala hili ni kubwa na limeathiri taswira ya nchi yetu mbele ya jumuiya ya kimataifa kwa kiasi kikubwa, na hasa kwa vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli wakati alipozungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na mimi Ikulu Dar es Salaam, alisisitiza haja ya kukamilisha mazungumzo na kulipatia ufumbuzi wa haraka. Tunaona wakati umefika yeye mwenyewe aongoze juhudi zenye lengo la kufanikisha hatua zilizopendekezwa hapo juu. Nne, uongozi wa juu wa vyama vya C.U.F na CCM ufanye mazungumzo ya haraka ya kukamilisha taratibu za kuunda serikali ya umoja wa kitaifa chini ya mshindi wa uchaguzi wa rais wa Zanzibar aliyepewa ridhaa za Wazanzibari kupitia uchaguzi mkuu wa tarehe 25 Oktoba 2015. Kupitia vikao hivyo, kama kuna mambo yoyote yanahitaji kujadiliwa na kupata muafaka juu ya uundwaji wa serikali hiyo, yajadiliwe na kupata muafaka huo. Na tano, mambo yoyote yanayohitaji kurekebishwa katika mfumo wa uchaguzi wa Zanzibar ili kuondoa kasoro zilizopo kwa nia ya kuimarisha mfumo huo kwa ajili ya chaguzi zozote za baadaye, ni vyema yakawekewa muda maalum wa kujadiliwa na kupatiwa muafaka. Hitimisho. Zanzibar imepita katika siasa za dhoruba na mchafuko kwa zaidi ya miaka 50. Dhoruba na machafuko hayo yalifikia hadi kugharimu maisha ya watu. Ni kwa sababu ya kuchoshwa na siasa za aina hiyo na migogoro isiyokwisha, ndio maana mwaka 2009 mimi na rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Karume tulichukua maamuzi ya kijasiri ya kuleta maridhiano ambayo aliituliza Zanzibar. Kila mmoja wetu ni shahidi kwamba kwa miaka 6 iliyopita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipumua kujibu hoja zisizokwisha kuhusu hali ya kisiasa Zanzibar, na badala yake tukawa tunapongezwa kwa kuleta maridhiano na kuanzisha muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Hatukutegemea kwamba baada ya kazi ile kubwa sasa kutazuka kikundi cha viongozi waliopewa dhamana ya kuwaunganisha watu wafanye kazi ya kuyabomoa maridhiano yetu na kuturudisha kwa nguvu kule tulikotoka. Watu hawa hawapaswi kupewa nafasi kufanikisha dhamira zao hiyo ovu, na Wazanzibari hawatowapa nafasi hiyo. Ni kwa sababu hiyo tumeamua kuzungumza na Watanzania na kuwajuvya haya ili kuzuia nchi yetu isivurugwe na kurudishwa tulikotoka. Tunaamini kwamba ufumbuzi wa mgogoro uliopo Lazima uzingatie katiba, sheria na misingi ya utawala bora. Mapendekezo yaliyotolewa hapo juu ndiyo njia pekee ya kutatua mzozo huo kwa kuzingatia misingi iliyotajwa. Utatuzi wowote nje ya hapo utakuwa ni wa nguvu na wa utashi wa kisiasa ambao hautaleta ufumbuzi endelevu na badala yake unaweza kuwa sababu ya mzozo mkubwa ambao hautaweza kutatuliwa kwa miaka mingi ijayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu tusifike huko. Mimi na wenzangu tumefanya kazi ya ziada kuwatuliza wananchi wa Zanzibar na kuwataka watoe nafasi kwa mazungumzo yanayoendelea, huku kuwahakikishia kwamba suluhisho lolote litakalofikiwa litaheshimu maamuzi yao ya kidemokrasia waliyofanya tarehe 25 Oktoba 2015. Tumefanya hivyo kwa kutambua wajibu wetu kama viongozi kuhakikisha kwamba Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inabaki kuwa salama. Ni bahati mbaya sana kwamba wengine wanaochukulia uungwana na ustaarabu wetu kwamba labda ni dalili za udhaifu na wanadhani labda wanaweza kutuburuza. Kwa hilo nawaambia wazi kwamba wasahau. Nataka niwahakikishie kwamba sisi si dhaifu, ila tunaongozwa na uzalendo na mapenzi makubwa kwa nchi yetu na wananchi wenzetu. Lakini uzalendo huo huo na mapenzi hayo hayo kwa nchi yetu na wananchi wenzetu yanatutaka tusimame kuitetea na kuilinda katiba na sheria ya nchi yetu, haki za raia na maamuzi yao ya kidemokrasia. Zanzibar kuna tatizo kubwa ambalo halipaswi kuendelea kupuuzwa. Wakati umefika kwa mamlaka zinazohusika kutokwepa wajibu wao kwa wananchi wa Zanzibar. Mimi na wenzangu kama viongozi wenye dhamana kwa wananchi wa Zanzibar ambao walitupa ridhaa yao, tunawahakikishia kwamba tutakuwa tayari kushirikiana nao kuitetea haki yao na maamuzi yao ya kidemokrasia kwa nguvu zetu zote. Nawashukuru kwa uvumilivu wenu na kwa kunisikiliza. Asanteni sana.